Unaona mtu hii hapa ametoka shule ndo anaingia na bike. Hapa ni Ndupawa kwa nini ya shule. Kwa nini ya church. Hiyo gate ni ya church. So kijana amekuja akaingia na bike. Vile alikuwa anaingia, kuna vile unaona ameingia ndani kwa compound kabisa ameingia. Tukirudi back tunaona ameingia kwa compound hapo kando mahali maua iko ni church na huku kuko chini ni mamake. Tukirudi back huyu jamaa anarudi hivi ni kama anateremka, alikuwa anapanda kijana akiingia na bike. So vile alikuwa anateremka akaona hii bike, akaona ni kama inaweza kuwa target fit kwake. Na hii bike imenunuliwa juzi juzi, hata si ya kitambo, haijamaliza hata 4 days. Iliibwa on Thursday. Jamaa akarudi vile aliona mtoto ameingia na bike, unaona huyu jamaa ndo amekuja na anajua hapa ni church, akafungua gate. Anafungua ni kama kwake ama ni kama anaenda church, ni kama tu member tu wa kawaida. Akajikaza, kafungua ndo ameingia. Nataka tuende kamera next akiwa ndani. Ndo ameingia ndani, akaenda sa madhe na mtu huyu ashaenda the other side. Unaona vile alikuwa anazuma akaona hakuna mtu. Akaenda huko chini mahali mtoto alikuwa amepark baiskeli. So hapo kwa church chini yake kuna shule pia. Unaona? Unaweza dhani huyu jamaa alikuwa amemfuata kutoka kitambo na bike tu ni ya juzi, ni mpya ya purple. Hapa ni LD Ndupawa. Hii ni ile church iko hapo nyuma, hapo kando ya Ndupawa hapo kwa nje ya kuteremka. So jamaa akaenda akachukua bike, katoka tu nao vizuri, ni kama ni yake, lakini wezi wengi. Hey, hii confidence we. Kama unajua jamaa tuambie ni nani huyu jamaa. Akatoka, tuangalie hapo, ndio akitoka nje ya gate, ndio ametoka na akakanyaga tu juu vizuri tu kama yake. Akaamua kuingia nyasi. Kama unajua jamaa, just call, kuna very special offer for you mwenye anamjua.
Naona wasa wawili hasa wanajaribu kuingia kwa duka za electronics. Hasa wawili walipora hapo ma laptops na simu zilikuwa hapo ndani na vitu zingine za na sasa wakaenda tu hivyo bana. Samson ndio anang'ang'ana anafungua, ndio huyo na sha kwenda kwanza kuangalia vile kuna kaa huko nje. Umeona sasa? Sasa wana survive na wizi. Huo ndio sasa wana survive na wizi. Sasa tena uko karibu kuona wanarudi. Naenda kupimia kama kuna mtu ako around. Sasa ndio msa anarudi sasa. Sasa nakafungua tu hiyo polepole tu kaa yake. Hey guys, please subscribe, like, comment. Sasa bado nang'ang'ana tu. Hauna mbio, pole pole tu.
Mbio. Unaweza fikiria ni zao. Akang'ang'ana kuvunja kia mwisho, finally. Finally, finally. Shamaliza. Shavunja mlango, ashaingia. Pole pole tu, hawana speed. Pole pole tu. Kaa vizuri. Bas.
This is the moment a robbery crew stole approximately $1.7 million in jewelry in roughly 70 seconds, according to the Northern District of California U.S. Attorney's Office. Robbers broke into Kumar Jewelers in Fremont, California, some holding hammers and wearing masks. Video shows individuals breaking glass and stealing jewelry off stands. A different video captured the outside of the store where a car ran into the jewelry shop. One individual brandished a firearm at the store's security guard, and another person held the guard's arms, forcing him to the ground, which was not caught on camera but confirmed by the U.S. Attorney's Office. The U.S. District Court for the Northern District of California shared the videos with CNN on Friday.
Jogo gino oting'o kuma dhiye, to mano dhi kanyo ne en mana jok moko nyal somo. Kila mtu chini. Wewe chini.
Kaa chini bwana, takuua. Kaa chini.
Wewe fungua duka.
Fungua duka, kaa chini.
Nitakupiga risasi.
Kaa chini bwana, takuua baba. Kaa chini. Sisi ni watu wabaya, sawa? Kaa chini. Fungua hii duka. Leta hii simu baba. Leta simu, takuua. Leta simu bwana, leta simu.
Wewe. Wakangane risasi mane.
Kaa chini. Kaa chini baba. Kaa chini. Kaa chini. Kwa udamano, toa wewe. Wala na.
Kuja piga huyu mtu risasi hapa. Kuja, ingia naye. Piga huyu mjinga risasi. Wewe kila mtu chini.
Takupiga baba.
Mjinga ndiye hatutaki hapa. Vijana ni pesa wewe. Pesa ni kane. Wewe.
Wewe wapi pesa?
Amechukua. Piga huyu mtu risasi.
Baba, Amechukua ile nilikuwa nimeuza.
Pesa zingine ziko wapi? Wewe.
Nilikuwa nimeuza hizo peke yake.
Pesa ngapi uko nayo? Wewe, leta hii iko kwa mfuko. Wewe, leta ile kwa mfuko hii. Leta hii hapa. Wewe,
Wewe baba.
Toa hii. Bwana tunipigie jamaa kwa zamani. Kaulu, kaulu, kaulu. Leta hii. Kaulu.
Guys, mnaona vile wase wana risk life yao. Wana risk life yao kutafuta. Yenyewe subscribe mase, subscribe, subscribe, subscribe.
Chini. Hii ni risasi. Hii ni risasi nitakupiga kichwa hapo.
Umefanya aje sasa?
Nini hiyo unapiga?
Hakuna kitu mimi.
Eh?
Hakuna kitu mimi
Wewe. Unaona kama wewe. Chini. Kwambia ukae chini.
Hakuna kitu hapa. Mko na nini sasa?
Nyamaza.
Ni soja hapa, hakuna kitu hapa.
Nyamaza vizuri. Nyamaza.
Hakuna kitu iko na
Nilikwambia nini hapo? Chini.
Nafika.
Eh? Unaona huko. Unaona huko kama hapo. Simu nakuletea. Kaa chini. Kaa chini. Mdomo. Mikono nyuma. Ukue mapema. Uje mikono nyuma. Mikono nyuma. Mikono nyuma. Unafinya nini hiyo?
Kuna kitu kama umesema.
Wewe ni wa kampuni? Wewe ni wa kampuni? Eh? Unafinya hiyo alama yako. Mikono nyuma.
Kuna kidonda hapo kweli. Kuna kidonda bwana. Kuna kidonda kinatoa lakini hapo kuna kidonda. Kuna kidonda hapo kweli, hiyo naumia.
Unang'ang'ana nini sasa?
Kuna kidonda bwana.
Eh? Wewe.
Kitu simu yangu bwana.
Ni yako na ni ya kampuni.
Yangu pia imeenda. Simu yangu pia imeenda. Nafanya aje sasa?
Alafu nipe hiyo nyuzi ya black mbili.
Aha. Nini?
Nyuzi. Mahali yako wapi leo?
Ah, hayupo.
Okay.
Unataka uzi ile zile
Black. Eh,
mbili?
mbili. Hiyo ni hiyo kubwa.
Hii nataka kubwa.
Eh.
Uko na gold touch spotless.
Gold touch.
Hii kubwa ni how much?
Unataka gani?
Kubwa. Haya, spotless.
Spotless. You want ya dry skin ama
Hiyo hiyo.
hii? Hii kubwa ni 200. Umeona mwanaume mwenye alikuwa hapa?
Hiyo amesema kidogo tu.
Oh, nimeshangaa ameenda wapi tena.
Oh. Hebu ile hii ndogo ya kwanza.
Hii.
Eh. Mbona hazifanani?
Hazifanani, kuna kwanga na ya dry skin, kuna ya normal skin.
Sasa nataka hii spotless. Sasa hii haina.
Oh, unataka spotless? Aha, labda hii. Spotless milk.
Oh.
Hii sasa ni
So, mbona hii ni 200, hiyo ni 200?
So hii nakueleza aje? Hii ni ya oil zote ya normal na oil iko combined.
Oh.
Na hizi ndogo zingine ni 180.
Oh.
Ulikuwa unataka ya how much money?
Ah, hiyo ni expensive.
Unanunuanga how much?
Hii nilitumwa na mtu, lakini last time nilinunua sijui ilikuwa na one something. One something hapo naona mnalipa 200.
Ulikuwa na how much? Nikuulizie kama inaweza.
Hii hiyo kama ilienda na 200.
Hii hebu nikuone. Hebu simu ya huyu hata imeenda mimi. Hii imeenda.
Nimesema nini?
Hauna lipstick na bundle
So hiyo si iko nini sana.
nikuuzie na 200.
Hiyo sawa. Na hizi mabody splash
Kuna ya 500, kuna ya 300, kuna hizi za 450.
Unalipa aje?
Ndio hii bike. Mbona huyu mzee kwani amechukua simu yangu?
Nani?
Amefanya hata nikamshuku. Huyu ameniibia simu sasa
Unamjua?
Simjui, alikuwa client amekuja mara ya kwanza akaitisha. Sasa ameniitisha hii, nilikuwa nageuka kumchukulia, sasa ndo nikitoka nikashangaa ameenda wapi.
Wewe mtu unajua?
Si hata simjui.
Sisi nimeona mko na kamera.
Eh, tuko na kamera.
Umeangalia?
Ilikuwa hapa imagine, hata kuna client nimeuzia tu saa hii simu ikiwa hapa. Nilikuwa nafanya calculation. Sasa ni kama maybe ameona nikiangalia huko.
Angalia kwa kamera. Hiyo itakushika.
Sawa.